Nguvu ya Mwanamke, simulizi nzuri ya mwaka 2022. Mwandaaji ni Martin Kauma. Usisahau kusubscribe na kukomenti. Asante sana. Mwanamke usione ya kwamba ni kiumbe dhaifu, la asha. Mwanamke ana ushawishi mkubwa ndani ya jamii na pia ana nguvu. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba wanawake ni jeshi kubwa sana. Mwanamke anaweza kushawishi mume wake hata kama alikuwa hayupo kwenye mudi, akamshawishi jambo na mwanamume akakubali. Tukumbuke habari ya Adamu na Hawa. Hawa alimshawishi mume wake kula tunda la mti wa katikati wa mema na mabaya, na Adamu akakubali. Ukiangalia Delila alimshawishi Samsoni, alimuuliza siri ya nguvu zake, na Samsoni alitamka na kumsimulia siri ya nguvu zake, mpaka Wafilisti wakamkamata Samsoni na kumtoboa macho na kumkata nywele zake. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mwanamke akitumia ushawishi wake katika jamii inayomzunguka anaweza kupata maendeleo makubwa sana, ikiwa kwenye biashara, ikiwa kwenye sanaa, ikiwa kwenye vitu mbalimbali ambavyo vinavyoingiza pesa. Jiulize ni kwa nini katika matangazo huwa wanaweka wanawake, ama kwenye music wanaweka wanawake, Queen videos. Inamaanisha kwamba mwanamke ni kivutio kwa vitu vingi sana. Iwe ni kwenye biashara, iwe kwenye matangazo kama nilivyosimulia, au kwenye mambo mengi. Haswa habari za tiba, kuna wanesi, kuna madaktari. Ukimkuta daktari wa kike ambao mwenye ukarimu, anavouguza mgonjwa, hata mgonjwa anapata unafuu, anapata uponyaji kwa sababu ya maneno ya taratibu. Usisahau kusubscribe na